Nitaendelea, nitarudia mstari wa 17. Siku ya Bwana ni siku ya kiza. Siku ya Bwana ni ipi? Siku Yesu atakaporudi na mawingu. Na yale mawingu inamaanisha pepo za kisulisuli. Naendelea. Ole wenu nyinyi muitamanio siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku ya Bwana ni kiza wala si nuru. Na ole wenu nyinyi muitamanio siku ya Bwana. Mstari wa 19, ni kama mtu aliyemkimbia simba atakutana na dubu. Kwa hiyo nyinyi mtakao kuwa mnatamani kukimbia siku ya Bwana ambapo Yesu atakuja na moto na kiza, itakuwa ni kama mtu anayemkimbia simba na kukutana na dubu. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna namna ambayo unaweza kuikwepa siku ya Bwana inayokuja. Taendelea. Au waingia katika nyumba akuegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuma. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanatamani kukimbia siku ya Bwana ambayo ni kiza, lakini Biblia inakwambia siku ya Bwana ambayo ni kiza haikimbiliki. Ni sawa na mtu anayemkimbia simba halafu mbele anakutana na dubu. Ni sawa na mtu anayemkimbia dubu, anakimbilia ndani, anajiegemeza ukutani, halafu ukutani pale kuna nyoka. Hivyo ndivyo siku ya Bwana itakavyokuwa. Siku ya Bwana itakuwa ni kiza. Tuendelee. Amosi 5:20. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Hiyo ni Biblia inakuuliza. Je, siku ya Bwana haitakuwa kiza? Ole wenu nyinyi mlioko makanisani mnaitamani siku ya Bwana. Mnasema kwamba Yesu aje, Yesu aje. Je, umetengeneza njia zako? Umejiandaa kwa hiyo siku ya Bwana? Ndio Biblia inamaanisha hivi, umejiandaa kwa hiyo siku ya Bwana? Je, umeacha uzinzi? Je, umeacha kujiuza? Je, umeacha kuposti picha za uchi Instagram? Je, umeacha kugeuza kanisa dangulo? Je, umeacha uongo? Biblia ndio inamaanisha hivyo. Nitarudia. Je, siku ya Bwana haitakuwa kiza? Hilo ni swali. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote mtendao maovu. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote wazulumao. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote mliomwaga damu. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote wezi. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote mnaojiuza. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wote mnaogeuza makanisa kuwa sehemu ya kufanyia biashara. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi mliouza nafsi zenu kwa upande wa pili. Kwa hiyo nitaendelea. Ni Amos 5:20. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Nuru wakati mwingine inamaanisha ufahamu. Mungu atakapokuanza kuleta ghadhabu, ufahamu wa kawaida utatoweka. Naendelea, naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Kwa hiyo Biblia inakuuliza, je, siku ya Bwana haitakuwa giza? Halafu inajijibu yenyewe inasema siku ya Bwana haitakuwa na mwanga. Kwa hiyo itakuwa giza. Tunaendelea 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizalau, nami sitapendezwa na matukano yenu ya dini. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu anazichukia sikukuu zenu. Masikukuu kama Christmas, Pasaka na sikukuu nyingine wanazofanya kwenye hizi dini mbalimbali. Mungu anakwambia nazichukia sikukuu zenu. Kwa sababu sikukuu kama Krismasi ni sikukuu zilizoanzishwa kusherehekea miungu mingine. Krismasi haihusiani chochote na siku ya kuzaliwa Yesu. Kwa hiyo anakwambia mimi nazichukia sikukuu zenu, na dharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Kwa hiyo Mungu anasema Mungu hapendezwi na makutano yenu ya dini. Dini ni sehemu watu wanapendeza, wanatengeneza hela. Na dini nyingi zilianzishwa kwa sababu ya watu. Nitarudia 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazizalau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Kwa hiyo Mungu anasema anachukia makutano yenu ya dini. Kwanza, dini zilianzishwa kwa sababu za kisiasa. Ukirudi nyuma kwenye historia, watu walikutana wakasema, ili tuweze kutawala vizuri ulimwengu tuanzishe dini. Kwa hiyo dini haihusiani na Biblia. Dini yoyote hapa duniani haihusiani na Biblia. Ndiyo Amos 5 mstari wa 21 unaposema kwamba Mungu anachukia makutano yenu ya dini, na dini nyingi zilianzishwa kwa sababu za kisiasa. Ukirudi kwenye historia, kwenye kitu kinaitwa Council of Nicaea, ambapo Constantine alikuja na mbinu za kuanzisha dini kwa sababu ya kucontrol watu. Dini ni sehemu ya watu wanatengeneza pesa, watu wanaenda kwa ajili ya kupata ustaarabu, lakini dini haikupeleki mbinguni. Na wala wewe kwenda kanisani Jumapili kila siku hakukufanyi Mungu kukuonea huruma kwa hii siku ya kiza tuliyoisoma inayokuja. Na dini siku hizi zimegeuka ndio sehemu watu wanafanya maovu.
Ah, bado baba.
Salama. Una?
Naomba kama ipo hela ya chakula.
Na mimi nahubiri hapa.
Hata 200 400.
Na mimi nakupa neno la uzima.
Ah, nataka nifike baadaye kanisani kesho.
Mstari wa 22, naam ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na Wayahudi hapa. Walikuwa wamegeuza nyumba ya kuabudia ni sehemu ya kufanyia biashara. Kama sasa hivi nyumba za kuabudia ni sehemu kubwa za kufanyia biashara. Nyumba za kuabudia yamegeuka madangulo. Nyumba ya kuabudia imegeuka sehemu ya kufanyia uzinzi. Na watu wanafumbia macho mambo kama haya. Kwa hiyo dini hizi, madini mbalimbali yaliyopo yote hapa duniani, sijui wanasema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hakuna dini hata moja ya ukweli, na Biblia haikuandikwa kwa ajili ya dini yoyote. Biblia ni kitabu kimeandikwa kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo na watoto wake 12 kuanzia Yuda mpaka Dani. Biblia haijaandikwa kwa ajili ya dini yoyote. Dini zote zimeanzishwa kwa ajili ya sababu za kisiasa. 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za minanda vyenu. Unaenda kanisani, kwaya sijui na nini, wakati kwenye kwaya ndio kunanuka uzinzi. Watu wanaoongoza kwa uzinzi hapa ni wanaoimba kwaya. Kama hutaki nenda kafuatilie. Wanaoongoza kwa kutoa mimba hapa ni wanaoimba kwaya makanisani. Kama ni mzembe sana hutaki kufuatilia, nakupa leo homework, kafuatilia hiyo kitu. Kama mke wako anaimba kwaya au mtoto wako, ujue hamna kitu hapo. Ndio Danieli hii Amos 5 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za minanda vyenu. Kwa sababu hao wanaoimba makwaya, hao waimba kwaya wakubwa ndio wanaongoza kwa uzinzi hapa Tanzania. Watu wanaoimba kwaya za dini sijui wanaenda kurekodi kanda, ndiko uzinzi unanuka huko. Kama mtoto wako nani yako anaimba kwaya, jua hamna kitu hapo. Walio wengi uzinzi umejaa, uasherati, usengenyaji na ujinga umejaa kwenye kwaya.
Kwa hiyo wote wanaofanya hapa, nitarudi kwa mstari wa 18 unasema, ole wenu nyinyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Utakuta kanisani, oh, Yesu arudi, Yesu arudi, wakati nyinyi wenyewe mmejaa uzinzi, nyinyi wenyewe mmejaa ujinga, mnafuga wezi wamevaa bendera za dini. Kwa hiyo wote wanaofanya mambo haya, Amosi 5:18 itawahusu. Ole wenu nyinyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Kwa hiyo siku ya Bwana itakuwa kama ifuatavyo: ni kama mtu amkimbiaye simba akakutana na dubu, na aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya Bwana itakuwa hivyo. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi wezi. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi mnaojifanya mpo makanisani mmejificha, lakini mnatenda maovu. Siku ya Bwana itakuwa kiza kwa nyinyi mnaojiuza. Msidhani Mungu hawaoni. Anakuambia macho ya Mungu yapo kwa wote watendao maovu, akiangalia kuwaangamiza. Kwa hiyo nyinyi wote mnaotenda maovu, mnajificha huko, mnafanya ukahaba, mnajiuza, mnajificha makanisani, kwenye kwaya. Maandiko yanasema Amosi 9:8, angalieni macho ya Bwana yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangusha utoke juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo Mungu anasema macho ya Bwana yako kwa nyinyi wote mnaofanya maovu, anawaangalia tu siku kuangamiza. Unakuta watu mnaenda kwenye msiba, mnaanza kulia, wanalia, wanalia, hamjui kwamba hiyo ni adhabu ya Bwana. Wewe unajua huyo mtu alikuwa anafanya nini mpaka akapata hiyo adhabu? Wewe unajua huyo mtu alikuwa anafanya nini mpaka akagongwa na gari? Wewe unajua huyo mtu alikuwa anafanya nini mpaka akafa anajifungua? Hizo zote ni adhabu za Bwana. Biblia inakwambia adhabu za Bwana zinaenda kila siku. Biblia inakwambia Mungu anawaadhibu watendao maovu kila siku. Sio mpaka usubiri sijui ufe. Adhabu ya Bwana ipo kila siku. Ndio maana unakuta kuna watu wamegongwa na gari, amefanyaje? Hizo zote ni adhabu za Mungu. Kwa hiyo hii ni Amosi 9:8, angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa mbingu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo.